Hatutaki wazee. Mr. Speaker, uko na ndevu, uko na mtoto mdogo, unaingia hapa Mr. Speaker, unasema eti William Samoei Ruto 2027 baada atawin. Nataka kusema hivi, William Samoei Ruto 2027 ukiwin, mimi nahama Kenya juu najua sitakuwa mimi nitahama Kenya juu William Samoei Ruto atapotea na mimi asubuhi na mapema. Mimi sitaki huyu jamaa. Huyu jamaa nikiona mtu yote mwenye anaweza toa William Samoei Ruto, that could be a perfect person in my life. Mr. Speaker, saa hii watu wanaumia, kila mtu anaumia, lakini mtu anasema because of revenge eti William Ruto aende two terms hadi 2027, eti William Ruto baada ya kwetu president wa hii nchi. William Samoei Ruto, umetuchokesha, umefanya sisi mavijana tuko na sura ya wazee. So William Samoei Ruto 2027 jipange mapema. Hatutaki kujua ni nani atakutoa, hatutaki kujua ni nani atakutoa. Na kuna kitu baya, kijana kama mimi anaingia hapa katikati anasema eti sisi Wajaluo tunafaa kufocus kwa sababu sisi ndio watu wanafanya mjengo Nairobi hii sana sana. My friend, pesa ya mjengo na pesa ya mende iko tofauti, hakuna tofauti.
Order, order.
Huu ni nani?
Wewe order.
Sawa.
Asante Mr. Speaker. Niko na swali kwa speaker on the floor. Is the same person who is telling us that by 2027 he will be a senator of Siaya, the very, very person contradicting himself, should Ruto win,
Yeah.
Anza, anza, hatusikii bana.
will quit being a citizen of Kenya.
Yes.
Would you please clarify to the public where is Siaya and how is Siaya related to Ruto's winning in 2027, and where will your location be if it will not be Siaya in Kenya?
Mr. Speaker,
Order, order, order. Ameuliza swali. Anauliza ndugu yangu anasema ya kwamba 2027 Ruto akipita yeye atahama Kenya. Na yeye anataka kuwa senator wa Siaya. So kama
A very good question.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, jana nilisema hapa vizuri Mr. Speaker. Na I think jana watu wote wao watu wamesimama walikuwa hapa Mr. Speaker. Nilisema ya kwamba Mr. Speaker, tumepatia nafasi hao watu wa Kongo wauze tu kahawa Mr. Speaker. Wachane na nchi yetu yenye inatukumba kama Wakenya. Hata William Ruto akiwa president 2027 sihami sasa basi. Sasa sihami. Sihami. William Samoei Ruto mimi sitahama basi. So watu wapambane. Wanaume wapambane. Na ndio nataka kusema hivi. Nimeona eti mtu anasema eti watu wa ODM. Sasa mtu kama Sifuna akiona Hassan Joho amefanya kitu mbaya, amfunike tu juu Joho alikuwa mtu wa ODM. Nataka kusema hivi, Edwin Sifuna, wewe fanya kazi yako. Joho wakati hakukuwa kwa hii serikali alikuwa na bweka, alikuwa anatembea kila mahali akisema na hiyo Kiswahili yao eti mimi kama Hassan Joho siwezi ungana na hii serikali. Saa hii yeye Hassan Joho ako kwa hii serikali, na then Hassan Joho is talking with us some rubbish maclick things. Nataka kuambia Hassan Joho, sisi tuko na hasira sana, tuko na hasira sana. There are some graduate, there are some people who went to form 4 na kuna siku wenye washaipata opportunity ya kufanya hata kazi kwa hizi makampani, lakini we unakuja unaongea na sisi venye unataka. Nataka kuambia nani Hassan Joho, mimi kama Oria niko na 26 years na niko na watoto wa sita na bibi wawili. Bibi wawili wananitegemea, wananitegemea. Hao watoto wa sita wananitegemea. Unasikia? Wewe ukikuja unaongea venye unataka, na mimi ya Oria TIBIM niko na hasira, sina kazi, mi siwezi olewa kama wewe bwana.
Order, order, order.
So nasema hivi, Hassan Joho, Uone venye unaongea na Wakenya. Na kuna mwizi mwingine anaitwa Junet. Junet kazi yake ameiba saba huko huko Suna East. Mashamba zimepotea kwa sababu ya Junet. Yes, hii amepeleka matako kwa ODM, kwa nini? Kwa serikali. Anaongea tu venye anataka. Junet, hizo matako zako finya. Tukome kabisa. Wewe ndio mwizi kwa hiyo ODM party. Na 2027 tutakuonyesha. Mimi naomba sana Raila Amolo Odinga apate AU. Raila akipata AU, kuna watu tutachapa matako zao kiboko hapo ODM. Wanatusumbua sana, wanaiba kwa jina ya ODM. Wamepata opportunity kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, wanaharibia Raila Amolo Odinga jina. So 2027 mujipange mapema mapema.
Umerudi ODM Na unasema utapiga nani na huko?
Asiwezi rudi ODM. Kwa nini? Si tunawachapa tu.
Ah, wewe wacha.
Ukiwa TIBIM umejua wewe pia ni enemy.
Mr. Speaker, asanteni sana. Asa wewe.
Oda, oda, oda.
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Mimi kitu nataka kusema leo, tumeona wakora wawili wamepatana, William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta na ule mwingine wa ODM ule anaenda AU anaitwa Raila Amolo Odinga. Hao watu watatu ni mikora ya hii nchi. Hao watu ndio wanakula hii nchi na hao watu ndio wamepanga ati kutupanga kama Wakenya.
Hello. Oda, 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 oda. Oda.
Sasa swali ni ya nini?
Swali si umeongea?
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Kuna saa zingine pia tuwage jokes pia tunaongea. Penye Uhuru na Ruto alikuwa. Raila alikuwa hapo.
Si wote ni watatu ndio wanakula hii nchi.
Nimekuuliza Raila alikuwa.
Jibu swali.
Raila alikuwa.
Hao ndio wanakula hii nchi.
Oh, jibu oda.
Nimekuuliza Raila alikuwa hapo.
Alikuwa.
Raila alikuwa hapo.
Haya, hakukuwa.
Sawa sawa.